SYV, Safari ya Vipofu.
Tena mimi napenda zaidi kwamba Dogo Janja aje na mpenzi wake au tuseme ni mke wake kwa sasa hivi, kwa sababu tunamsubiri sana kwa hamu na tunampokea katika furaha kubwa sana yani hivyo.
Unajua nini kuhusiana na tarehe 12 hiyo katika ukumbi wa Sapanjo Hall Chunya mjini?
Nimeona mabango yamebandikwa kama Dogo Janja ataingia kwetu hapa Mbeya. Kutoka Ngare, mtoto Ngare nalo atakuja Mbeya, basi inabidi nipite kumuona kama mnavyojua tena.
Utakuwepo?
Yeah.
Unatamani kipi akifanye labda?
Nataka aniimbie wimbo wake wa Dogo Janja ule wa mafuta ya kidebe.
Jina. Jina lako.
Jina langu naitwa Victoria.
Okay, asante.
Okay, poa.
Niambie fundi.
Fresh kama kawa.
Kama kaa. Aise, tarehe 12 mwezi wa 5 2018 katika ukumbi wa Sapanjo Hall Chunya mjini atakuja Dogo Janja K Janjaro. Wewe unampokeaje kwa mapokezi yako wewe?
Mimi kama kawa mimi namkubali Dogo Janja, lakini sasa mimi simheshimu.
Kwa nini?
Kwa sababu nyimbo zake mimi alitoa shooting moja ambayo ilimuumiza kinoma. Kwa sababu nyimbo yake ile pale angeshirikisha demo fulani hivi.
Nyimbo gani hiyo?
Hii hapa hii nyimbo hii nikumbushe hii ambayo sijui nyimbo mpya hii hapa.
Hii wai wai au
Wai wai angechukua demo fulani hivi ndo ningemuelewa.
Demo gani unamzungumzia?
Oe.
Wakija kwako na maneno musururu.
Tarehe 12 ya mwezi wa 5 2018 ni kipi ambacho umekisevu katika mawazo yako?
Kuna ujio wa Dogo Janja.
Dogo Janja.
Ya ndani ya Chunya.
Chunya mjini.
Chunya mjini Sapanjo.
Aha, okay.
Napenda tu apendeze. Yaani kupendeza tu yani.
Sasa kipendeza pia mtamwibia.
Akipendeza ndio swala mzima.
Sasa si mtamwibia Irene wewe.
Tunamtunzia.
Kwa vipi unatamani aje naye au asije naye?
Angekuja naye lakini angemwacha tu asije naye.
Waambie wateja ambao wanaweza wakafika leo hii Matunda Chunya, waambie kwamba ni sehemu gani ambapo wanaweza wakaja alafu wakakukuta wewe na wakapata huduma zako mama.
Ukifika maeneo ya Matunda Chunya, niko maeneo ya mkabala duka la madawa hapa, unapata vyakula tunaita kwa jina la VIP mgahawa. Popote ukifika, jamani, pekeni VIP mgahawa unaletwa.
Tumeona mlangoni kwako pia hapo kuna posters, lakini pia tumeona kwamba wewe unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana uwezo wa kuwa yaani ni wapenzi wa burudani na wakereketo zaidi. Sasa sisi swali letu ni moja kwamba unazungumziaje ujio wa Dogo Janja ndani ya Chunya mjini katika ukumbi wa Sapanjo Hall tarehe 15 mwezi wa 5 2018, nikimaanisha kwamba kesho kutwa Jumamosi. Unaizungumziaje?
Ujio wa Dogo Janja mimi nimeufurahia. Yaani kwanza ni kitu cha pekee msanii kutoka huko alikotoka kuja huku kwa sisi, yani
Okay. Unatamani labda kipi hasa cha msingi ambacho asikisahau Dogo Janja anapokuja Chunya? Ni kipi?
Vitu vingi ambavyo tunatarajia ni kutokana na tulivyojipanga sisi na yeye pia alivyojipanga.
Ungependa aje na Irene Uwoya au ungependa aje peke yake?
Aje na Irene Uwoya, vyovyote atakavyokuwa amejipanga yeye.
Asante sana pia tunashukuru kwa muda wako. Tutajie jina.
Naitwa Faraja.
Haya, asante Faraja. Inakuwaje mwamba?
Fresh, mambo vipi?
Kama kaa?
Kama kawaida.
I say tarehe 12 mwezi wa 5 2018 anakuja Dogo Janja Chunya mjini ndani ya Sapanjo Hall kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu.
Yeah.
Sasa wewe kama msanii pia unazungumziaje kuhusiana na ujio wa Dogo Janja?
Ya kwanza namkaribisha nyumbani kwa sababu Dogo Janja ni mtu ambaye tunafahamiana toka Dar es Salaam nilipokuwa nafanya kazi, nishaonana naye.
Okay.
Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mara ya pili kuonana na Dogo Janja. Kwa hiyo mimi namkaribisha nyumbani sana sana. Nadhani ni mtu ambaye nitampa support kubwa na mimi mwenyewe nitafanya matukio ambayo sijaiyafanya kwa sababu nina hamu ya kuonana kwa mara nyingine tena na Dogo Janja. Kwa hiyo nadhani tutafurahi pamoja.
Aha, okay.
Yeah.
Haina noma mzazi.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare.
SYV, Safari ya Vipofu.